Naam, karibu tena. Baraza la magavana limefikisha kesi katika mahakama ya juu ikitaka kutoa maelezo ya kina kuhusu majukumu ya bunge la Seneti, hasa kufuatia kumng'atua gavana wa Embu Martin Wambora. Magavana hao wanahofia kwamba huenda maseneta wanawalenga viongozi zaidi na wa kaunti kwa madai ya ufujaji wa fedha. Na kama anavyoripoti Mohamed Mahmud, wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba huenda bunge la Seneti lilivunja sheria pale lilipodinda kumradhi kufuata agizo la mahakama la kusitisha shughuli ya kumwondoa mamlakani Martin Wambora.
Magavana 9 wamefika mahakamani kuzuia bunge la seneti kuwahoji kuhusu matumizi mabaya ya fedha za kaunti, huku jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi akitoa maelezo kwa kesi hiyo kusikilizwa kwa haraka hapo kesho. Chini ya baraza la magavana, viongozi hao wa kaunti wanaitaka mahakama kuu kutoa maelezo ya kina kuhusu jinsi bunge la seneti linavyoweza kumwondoa gavana yeyote yule iwapo atapatikana amevunja sheria.
Ingekuwa ni vizuri magavana ama Wambora mwenyewe ama mtu yoyote achukue ile jambo alipeleke moja kwa moja kwa court kuu ama Supreme Court, ili Supreme Court iangalie ile jambo itatue ni mipaka gani ambao waseneta wanaweza kuwa wanafuata ili kumuondoa mgavana.
Magavana hao wanataka kujua iwapo bunge la kaunti linawajibika kumpa ruhusa gavana kutoa maelezo kuhusu madai ya kumwondoa afisini na kufika mbele ya kamati ya bunge hilo kabla ya kupiga kura ya kumtimua. Mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini Eric Mutua anasema kuwa huenda bunge la seneti lilivunja sheria kuhusu maamuzi ya kukubaliana kumwondoa gavana wa Embu afisini.
Senate ilikosea kwamba walidharau ile oda ambayo ilitoka kwa mahakama. Kama kuna oda fulani ambayo imetoka kwa mahakama, lazima mwanzo hiyo oda mtu atii oda yenyewe.
Huku mamlaka makuu ya serikali ikiwemo bunge, mahakama na urais ikijitokeza kukagua kila mmoja wao, wachanganuzi wa siasa wanasema kuwa bunge la seneti linadhihirisha kuonyesha ubabe wao kuhusu kuwachukulia hatua viongozi wa serikali za kaunti.
Mkenya yoyote tu ama mwenye ambaye anahusika ako na nguvu, ako na sheria ambayo inamruhusu aende mahakama ili mahakama iangalie hilo jambo na iseme kwamba seneta hamkufanya kazi kulingana na vile katiba inasema.
Kundi moja la wanaharakati limefika mahakamani kupinga agizo la seneti kutaka magavana wanaokisiwa kufuja fedha za kaunti kufika mbele yao kutoa maelezo. Kundi hilo limepinga kuhojiwa kwa magavana wa Bungoma, Bomet, Kiambu, Kitui, Kisumu, Nakuru, Narok, Tana River na Wajir kuhusu ufujaji wa fedha. Huku zoezi la kumwondoa gavana wa Embu Martin Wambora ikiibua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya, tofauti zimeanza kuibuka kati ya bunge la seneti na magavana. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.